Nzuri sana na mwanadamu. Mungu alikuwa anampenda mwanadamu sana, alikuwa akifanya fellowship na mwanadamu kila wakati. Biblia inaniambia kwamba alikuwa inapofika jioni, Mungu alikuwa anashuka anakuja katika bustani ya Edeni, anauliza Adamu, unaendeleaje? Wanaongea na Mungu face to face, akiambia mwanadamu umeshinda namna gani, anaambia mwanadamu leo mumekaa namna gani. Mungu alikuwa akianza kufanya fellowship na mwanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini kukatokea siku moja, kukawa na mtu, tukawa na kiumbe kimoja ambacho ni kidanganyifu sana, na ilikuwa nyoka. Bwana asifiwe. Nyoka akaweza kukeuza yale ambayo Bwana alikuwa amepanga na mwanadamu. Nyoka ikaweza kukeuza. Mungu alisema mwanadamu aishi kwa furaha, nyoka ikakeuza mwanadamu aishi kwa huzuni. Mungu alitaka mwanadamu aishi kwa kutokustrain, lakini nyoka ikafanya mwanadamu anakula kwa jasho. Mungu alitaka mwanadamu akaweze kumiliki, lakini nyoka ikafanya mwanadamu asimiliki. Kwa hiyo ya maisha ambayo unayaishi ni kwa sababu ya muovu Shetani. Mungu